Nguvu, jina lina uweza, jina lina mamlaka. Nimekuja asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, na ujumbe wa kuvunja kila laana zilizomo katika majina mabaya. Ukisoma Samueli wa kwanza 25:25, neno la Bwana linasema kama vile jina lake lilivyo ndivyo. Je, jina lako likoje? Hilo ndilo swali nataka tujiulize wewe na mimi asubuhi ya leo. Neno la Bwana limesema kama vile jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Kama vile jina la mtu lilivyo ati ndivyo mtu alivyo. Je, jina lako likoje? Wengine wameitwa majina ya watu ambao walikufa bila kuoa. Wengine wameitwa majina ya watu ambao walikufa bila kuolewa. Wengine wameitwa majina ya watu waliokufa bila kujenga. Wengine waliitwa majina ya watu waliokufa wakiwa wachawi. Wengine wameitwa majina ya ukoo ambao ulikuwa ni ufukara. Leo hii zile laana za majina zinakutesa siku ya leo ni kwa sababu haujajua ya kwamba kama vile jina lako lilivyo ndivyo wewe ulivyo. Mwana wa Mungu, naomba uchunguze maisha ya ndoa yako. Ninaomba uchunguze maisha ya uchumi wako. Ninaomba uchunguze maisha ya biashara yako. Ninaomba uchunguze maisha ya afya yako. Yawezekana kama vile jina lako lilivyo ndivyo wewe ulivyo.